Ati welcome back to my YouTube channel. Mnanipata kama Okello Chris pale YouTube. So like nimekuwa na madhe fulani hapo ni mamazi wa mi. So alikuwa ananipatia story akaniambia ile design yenye during her time ya kunini give birth. Like ile design yenye alikapitia. So unapata at that time alikuanga na bwana and then bwana akakuja akampata akiflirt. Okay, ni mamazi wangu. So huyo mjamaa kumpata kiflirt alikuanga na flirt na boy fulani hapo, his cousin. Sasa after ameshikwa ikaleta zogo. So kuleta zogo akaweza akakuja kufukuzwa na bwanake, na alikuanga time ya ku get nini pregnancy, ikabidi amerudi Hocha. So kurudi Hocha, manze huko Hocha naye ikakuwa tricky vibaya sana. Unajua sasa Hocha nayo pia unapata wazazi wanakosa kukubali juu hako wana expect. Yeah, so hako wana expect like mtoi huyo mtoi wao anafaa kuja kupata mtoi. So ikakuwa ni kitu ingine like it's a big deal kwa familia. So ODM manze alipitia pain mingi sana. Akaniambia like in this life manze usiwahi worry during the difficult times juu huyo mtoi wake alikuja akakuwa blessings kwa life yake. Akarecall akaniframe na ile design ya how Jesus Christ was born. Like unajua unakuja kurealize like Yesu time alikuwa anazaliwa pia kulikuwa na hardship ile design. Hata alikuwanga born from Bethlehem but hakuwa like alikuwanga ni mtoto wa Bethlehem but akazaliwa Nazareth. So nakumbuka like hiyo story unapata like kulikuwa na challenges mingi about hata penye alizaliwa, unapata alizaliwa kwa hiyo nini zizi la ng'ombe, unapata like hizo ni challenges mob zenye kwa hii life ukipitia, but unapata like ukiangalia like Mary wakiona Joseph walikuja wakapata mtoi mwenye alikuwa ni mpaka sasa hii sisi tuna believe in him as our God, like tunapata like Jesus Christ ni God pia, unaona. So like in this life nikakam kurealize like usiworry manze na life. Life ikiwa challenging hata during difficult times manze, wewe chapa, usi worry man, juu unapata watu wenye wanapitia hardship, unapata unakuja unaingia sasa kwa blessings na blessings zinakuanga by the way. So madhe alinifunza some things, vitu mingi sana manze about life. So nikimalizia hapa, nataka nitakuwa napiga sasa short videos like 5 minutes kama hizi with time, maybe inaweza ikajipa. And then one thing nilikuwa nataka niwaambie like, na kuna msee wangu anapiga picha manze, na ukitaka kumpata nitawekea contact zake hapo hivyo kwa hiyo channel, mnaweza mkamtafuta hapo Kakamega kwanza sana sana during this festive season manze, yako tu on every time. Yeah, mtutafute bana, nakwambia tunawapigia like picha zingine deadly deadly sana man. Na ukitaka hata kushoot video kama music nini, tuko tu on man. Every day time natupata at the same time niko tu hapo at Okello Chris Opaque pale YouTube, TikTok, every time everywhere mnanipata hivyo man. Bye.